Guys, huyo ndume wa Guinea, Equatorial Guinea, kweli ameweka rekodi. 400, 400 guys. Haya, mimi point yangu ni moja tu. Unakumbuka nikiambia watu hapa girls, it's not actually about money. Yeah. Nimewambia na nimewafundisha vizuri vijana, nikiwaambia ukweli wa mambo. Nyinyi you believe that you have to have money in order to seduce a lady. Na mimi nashangaa at what point did you people lose this point that mkaamua ati sasa unless you give a lady pesa ndio atakubali kuwa rafiki yako ama and especially kulala na wewe. Na hii ni kitu tu nyinyi mmejiekelea na sasa kinawaramba. Hii si ndio? Sasa mnagongwa kugongwa left and right, courtesy of your own mistake. So that guy is a good example that you don't need to use money in order to be with a woman. Ama vipi? Ama kuna mahali imesemekana he gave any money? I don't think so. Because number one, alikuwa anaenda na machali wenye wako na madems wenye wako nazo. Si ni ukweli? Si tumeambiwa ni ma wives wa ministers, wives wa nani, yani influential. In short ni watu wenye wako na chapaa tayari. Yeah. So he was not giving any money. Watu walikuwa na enjoy. So he was just using himself. Yeah, kujienjoy na kujienjoy, wengine pia waenjoy na yeye. And that is what relationship actually is all about. The two of you, usually mnakutana mkaenjoy each other. Kweli ama uongo? So I'm not exonerating him. Lakini, well, what can I say? Hatujaona mahali alirape mtu, si watu walikuwa na enjoy kuwa na yeye na kufanya hivyo. Mm. Ama vipi? Haya, unless I missed the point, but that's what I've seen. Alilala na hawa watu willingly, wengine wanakubali kurekodiwa, in fact they were wanakubali kurekodiwa. So you even wonder, what language was this guy using to convince them even to accept kufanya hizo vitu wakirekodiwa? So that again boils back to how you seduce, how you put these people in the box. Niliwaambia Boko Haram ni venye utamweka kwenye box, venye utamtune na umweke kwa box na mambo kwisha. And you will not use in any coin. Hakuna pesa. Hakuna pesa utatumia. Ni kweli. So that guy ameweka example poa. Na what I've been saying again and again, that relationships are possible without money because it has happened and it happens and it keep happening. Relationships kama hizi zetu za zamani zenye tulianza, nobody gave anybody money because in any case mtu alikuwa anatoa wapi? Mmetoka shule, mmetoka masomo, ndio mnaanza life. Sasa alikuwa atoe wapi pesa? So you guys, you met and you became friends and you liked being together and you complimented each other and you enjoyed each other, and that is how it should be. Sio ati utumie pesa kwenda kufanya nini? Kwenda kununua inaitwa nini? Kununua relationship. So those of you who still have that myth, that belief that ati juu hauna pesa huwezi ukaseduce, nini, hakuna. It is for you boys, muache kuwa women, wacheni kukaa kama watoto wa mama that you don't even know how to seduce a lady. Your job is how to seduce a lady, how to tune a lady, and secondly, how to maintain that seduction, to maintain her into that box, that she keeps staying in that, that she remains in that box, that at no time will she even dream or think of anybody else who has money. That is the only way. Hiyo ndio kazi, hakuna kazi ingine. Failure to do that, I'm telling you, it's going to be hiyo tu. Ni you buy, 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 sell, sell, sales. Ni ukweli ama uongo? So that guy has really proved us right. And that is how things are. Okay?